Karibu sana katika sehemu ya pili ya simulizi Unaikumbuka Sauti Yangu. Katika sehemu ya kwanza tulishia pale ambapo wakati Twaribu alikuwa amemkanyaga babake na kumwambia kwamba sio babake. Derek akawa anaingia ndani ya nyumba na ukuta babake amekanyaga kichwa na Twaribu. Derek alikuwa amebeba maembe akayachia na akadondoka chini. Nini kiliendelea? Basi ungana nami katika sehemu ya pili nitakujuza. Mtunzi ni Mogi Shine kupitia 0621 130. Mtunzi wa simulizi ni Mogi Shine na msimuliaji wako ni mimi Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Simulizi unaipata kupitia YouTube channel yetu ya Simulizi Mix, lakini unaipata kwa haraka zaidi ndani ya SMX app kwa sababu huko inakuwa inapatikana yote kabisa. Karibu tuende pamoja ndani ya sehemu hapa ya pili ya simulizi Unaikumbuka Sauti Yangu. Alikunja ngumi kwa hasira akamtizama babake aliyekuwa amekanyagwa. Akashindwa kuvumilia akamwendea Twaribu na kumpiga ngumi ya shavu. Twaribu akadondoka kwenye ukuta. Akamwahi na kumkwida vilivyo huku akiwa anamshindilia ngumi za mbavuni. Baba akainuka huku akimtaka Derek aache kumpiga Twaribu maana wao ni ndugu. Derek akaongea kwa uchungu kweli kweli. Nitakuwa kwa mikono yangu kama mlivyomuua mama yangu, sitowaacha. Mmemsababisha babangu kilema, mmemwacha hapa, mmekuja kutafuta nini sasa? Mmekuja kutafuta nini? Twaribu damu zilikuwa zinamtoka mdomoni lakini bado ana kiburi. Akamwambia Derek, we utakufa maskini na huwezi kunifanya lolote wewe. Na kuhakikishia kwamba nitakutesa hadi kufa kwako. Unamwona huyo mzee? Si ndio baba yako? Mie simtambui na wala sijawahi kuzaliwa na mtu kama huyo. Halafu Twaribu akawa anacheka na kufanya meno yake yaonekane yalivyokuwa yamejaa damu. Derek yale maneno ya Twaribu yakamtia hasira, akazidi kumshindilia ngumi. Alimpiga hadi Twaribu akadondoka chini. Na kuua. Derek alinyanyua jiko la mkaa ili ampige Twaribu. Twaribu akamwambia, ushachelewa. Na leo ndo siku ya mwisho kuiona sura yangu. Tuone kama mtanipata vipi. Twaribu akacheka. Mara ghafla askari waliingia kwenye hiyo nyumba na kusema, wote mikono juu, na kumwekea bastora Derek. Twaribu akakohoa na kutema damu kisha akamnyoshea kidole Derek na kuambia polisi, nisaidieni, huyu kijana anataka kuniua na kuninyang'anya pesa na gari langu. Wamepanga waniue na baba yake ili watajirike. Nisaidieni polisi, wananiua hawa watu. Maneno aliyoongea Twaribu polisi waliamini na kumweka chini ya ulinzi Derek na kumfunga pingu akachukuliwa. Huko baba akawa anasema, sio hivyo mwanangu, msimpeleke huko, mie ndio mwenye makosa. Baba akaanza kulia na wakati huo Derek amebebwa mzobe mzobe na kupakizwa kwenye gari la askari. Mpango ulipangwa na Twaribu. Nia yake ilikuwa ni kusambaratisha familia upande wa babake, maana hawapendi na anawachukia sana. Baada ya Derek kuchukuliwa, Twaribu akabaki na baba yake akiwa amechuchumana kumwangalia. Wakati huo mzee amepiga magoti kumwomba Twaribu amsaidie ndugu yake asipeleke kituo cha polisi. Twaribu alimtizama baba yake akacheka, kisha akamwambia, we mzee, tunajitia kwamba ndevu mbili, mimi ndo Twaribu, ila mimi sio mwanao. Unaona mwanao alivyonifanyia sura yangu mimi? Hii sura yangu ya kihandsome amethubutu vipi kuichafua? Na muweke gerezani maisha yake yote. Baba machozi yanamtoka, analia kama mtoto, akamwambia, usifanye hivyo Kaongee na askari wamwachie, nitaishi vipi peke yangu Twaribu baba? Msamehe Derek. Twaribu akamwambia, baba, damu yangu ya thamani sana na Derek ameitoa damu. Sasa wewe hutakiwi kuishi kama unapenda kuishi na unataka Derek asifungwe jela, basi shika hii. Twaribu akampa baba yake kisu. Baba akapokea na kuuliza, sasa kisu cha nini? Twaribu akamwambia, unauliza cha nini? Ili kumsaidia mwanao abaki kwa salama, jiwe na hicho kisu. Fikiria sana. Mie naenda kwa bibi kusikilizia ukunga ukifa. Usipofanya hivyo basi mwanao ataishia jela. Hii sauti yangu ikumbuke. Twaribu akaondoka na kuwasha gari. Upande wa pili, Rifati akiwa na ndoo kichwani, pia wanawake pamoja na mabinti wakaona gari la polisi likipita maeneo yale likiwa limempakia Derek, huku akiwa wanampiga na kumwambia muuaji mkubwa wewe. Derek anasema sio muuaji, ila aliendelea kutembezewa kichapo. Rifati kuona vile na kwa kuwa anampenda Derek akajikuta akiachia ndoo ya maji kadondoka pwa na kufanya wanawake kumcheka. Amina akamwambia, wewe Rifati, unashangaa nini? Mwanaume wako jambazi atakuwa kaua, hebu niambie utafanyaje na umaskini wako ulionao wewe? Basi watu wakawa wanamcheka Rifati. Rifati akasema hapana, siwezi kukubali. Akaacha ndoo ya maji na kuanza kukimbia kuelekea kwa kina Derek nyumbani kwao. Hakuchukua muda akafika na kumkuta baba yake akiwa analia huku akiwa ameshika kisu.
Irifati alimsikia babake na kumwambia, baba, kitu gani kimetokea? Mbona Derek amebebwa na polisi? Baba alimshika Irifati na kumwambia, mwanangu, huwezi tena kumpata Derek na amekuwa mtuhumiwa sasa. Baba, niambie amefanyaje? Irifat aliuliza kwa msisitizo huku amemshika babake na Derek mikono. Akaangalia pembeni akaona damu zimemwagika, akauliza, baba, niambie Derek amepigana na nani? Ikabidi wakae na ndipo baba alimweleza kuwa mdogo wake Derek alikuja kumtembelea, hivyo wamepigana. Na ndio maana Derek amechukuliwa na askari. Sasa kwa nini wamepigana baba? Na wewe kwani hujaamria ugomvi? Ni kitu gani kinaenda kutokea kwa Derek wangu sasa? Baba akamuuliza Irifati, ni kweli unampenda Derek? Ndio baba, nampenda na naenda kituo cha polisi sasa hivi. Irifat akaongea na kuondoka. Baba akajaribu kumzuia lakini Irifat hakusikia. Baba aliangalia kile kisu ambaye ameambiwa kwamba ajiue nacho peke yake kama anataka Derek achiwe salama. Upande wa pili Twaribu alifika nyumbani akiwa ameroa damu. Bibi alimuona akasema, "Ai mjukuu wangu, umepigana nani tena?" Twaribu akamwambia, haya yote ni makosa yako. Umenilazimisha kwenda kumwona babangu mimi. Huyo sio baba yangu, nimeshakwambia. Umenichangia na mwanao umenipiga. Twaribu alijikohoresha. Bibi akaogopa na kusema, imekwaje, hebu nieleze. Twaribu akamwambia, isingelikuwa polisi basi ningekuja kunichukua maiti. Twaribu akaingia ndani ya nyumba. Bibi akasema, au ndevu mbili wana kisasi kile cha zamani cha Matwaribu alichowafanyiaga? Bibi akawaza na kuendelea na kazi zake na wala hakupata jibu kamili. Nusra ambaye kwa sasa anaitwa Mama Irfati kutokana na kumlea Irfati, pia watu hawajui kama yule si mtoto wake wa kumzaa, alisubiri sana mwanae arudi kisemani ila hakurejea, na ndipo akatoka nje kuulizia watu. Ile anafika barabarani akakutana na habari zikiwa zimezagaa mtaani kuwa Derek amekamatwa na polisi. Ikabidi aite, we Mama Yusra, kwani kuna nini? Mbona anasikia kwamba habari hata sielewi? Wewe shoga yangu Mama Irfat naye wapitwa na mambo. Wapitwa na mambo haswa. Yaani yule kidume wa mtaa Derek amekamatwa na askari akitaka kumua ndugu yake Twalibu. Sema kwamba huwezi kumjua kwa sababu wewe si ni mhamiaji hapa. Hawa watoto wamezaliwa na mama wawili tofauti na kuna mambo yalitokeaga, mke mdogo akamuoa mke mkubwa. Basi huyo mke mdogo ndio mwanae karudi kijijini na ana hela huyo. Kwanza kutuona katumwagia pesa. Tatizo lako wajichimbiaga sana ndani kama ndizi za kuvundikwa hivi. Basi shogangu, huyo binti yako ajifanya kumpenda Derek, kwa hiyo amemfuata kitu na palivyo mbali. Sijui hata itakuwaje. Ehe, yamekuwa hayo. Mbona shughuli? Mama Rifati akamwambia shoga yake, haya, nimeelewa. Akarudi zake ndani na pia Twaribu naye alikuwa nyumbani baada ya kuoga na kubadilisha nguo zake. Akasema, mbona sisikii mayowe, ina maana huyu mzee hajajiua eh? Lazima atachukua maamuzi ya kujiua tu. Mara simu ya Twaribu ikaita, akaichukua na kupokea. Alo Polisi Jose, safi, kazi yako tumefanya, kipi kinafuata mkuu? Twaribu akasema, unauliza kipi kinafuata? Huyo mtu akae selo siku mbili na hatakiwi apate mzamana. Baada ya hapo nitawapa maelekezo, nataka nimtengeneze kesi nyingine. Polisi Joe akasema, wala usijali bosi. Kisha simu ikakatwa. Baada ya kutembea umbali mrefu, bibi Irifat aliweza kufika kituo cha polisi. Aliomba kuongea na mpenzi wake, aliruhusiwa. Irifat anafika kwenye selo aliyowekwa Derek, alikuta amelala kifudifudi, anakohoa na kila kikohoa anatema damu. Irifati akaita, Derek, upo salama? Derek anageuka, uso umevimba, amejaa damu uso mzima. Irifat akaogopa na kuanza kurudi nyuma, akauliza, nani aliyekufanyia hayo? Derek akasema, usijali, nipo salama, askari wamenipiga. Alikohoa na kutema damu. Ni kwamba amepigwa tu na askari kutokana na amri waliokuwa wamepewa na Twaribu, maana pesa ndo inaongea bwana. Derek hadi kutembea hawezi, akajikongoja na kufika aliko Irifati. Alimpapasa na kumwambia, usijali, nitatoka maana sina kosa lolote lile, wamenisingizia tu. Babangu akija ataeleza ukweli na nitatoka tu. Irifati akajibu sawa, akamletea maandazi Derek. Haya hapa, kula. Derek akapokea na kuanza kula huku uso umemvimba, hasa jicho la kushoto hadi lilikuwa lioni vizuri. Irifati akauliza, wamekuharibu sura na nini? Derek akamwambia, walikuwa wananipiga tena kitako cha bunduki, usijali Irifati wangu, mimi nipo salama tu. Sawa Derek, nakuahidi kwamba utatoka salama hapa, siwezi kuishi mbali na wewe. Japo Derek anasikia maumivu, basi akajikaza na kutabasamu ili kumpa faraja kipenzi chake. Akamwambia, mie mwanaume nitatoka tu hapa.
Derek akamwambia Rifati, nenda kwa askari pale mwambie akupe pesa zangu, nilikuwa na shilingi 50,000 ya nauli maana nilikuwa na mpango kwenda Dar es Salaam. Ila kwa kuwa hali ndio imeshatokea basi chukua hiyo pesa wewe, uchukue hiyo shilingi 20,000, nyingine mpelekee baba, sawa eh? Bibi akajibu sawa. Basi Rifati akaenda kwa askari akamuuliza pesa aliyoacha Derek. Askari Joe akainuka na kumpiga kibao kizito Rifati hadi akakaa chini na damu zikaanza kumtoka puani na kumwambia, unasemaje? Mwambie kwamba hatujana pesa yote, ana kichaa nini? Askari Joe alimshika Rifati moja kwa moja hadi sero akamuuliza Derek, umemtuma nini upimbi wa kike? Derek alimtizama mpenzi wake, damu zinamtoka puani. Derek akauliza Rifati, imekwaje? Mbona damu zinakutoka puani? Kabla Rifati hajajibu, askari Joe akasema, sijakwambia muulize swali, jibu swali langu mimi. Eh? Umemtuma nini huyu pimbi? Derek akasema, nimemtuma umpe pesa zangu. Askari Joe akamsukuma Rifati na kumbamiza kwenye nondo za sero na kumwambia, ukiendelea kudai hizo pesa na mwanamke tutamweka sero. Eh? Hatujaona pesa zako kapuka kama wewe muuaji mkubwa wewe. Upate wapi pesa wewe? Eh? Kuhusu hizo pesa sahau. Na wewe Kima, hebu potea, muda wako umeisha. Rifati akatolewa nje na kumfanya Derek kushangaa imekuwaje pesa zake anadhulumiwa. Basi Rifati alitoka kituo cha polisi hana hamu, hana nguvu. Mpenzi wake yupo kwenye wakati mgumu, hana pesa za kumwekea dhamana, akahisi dunia imemwelemea. Alijikongoja na kufika nyumbani. Upande wa pili, mzee Hussein ndevu mbili, baada ya kuwaza sana hakujiua. Akaona wacha tu aende kituo cha polisi akaseme ukweli, huenda kijana wake ataachiwa. Mzee ile anatoka nje akamkuta Twaribu amesimama nje. Twaribu akamwambia, "Wewe mzee, inaonekana humpendi mwanao Derek. Nimekupa kisu naona mpaka sasa hivi hujafanya kama nilivyokuambia. Unahisi kwamba kesi ya kutaka kuua mtu ni rahisi sana eh? Kwamba Derek ataachiwa eh? Mimi naona kwamba ungechukua maamuzi ya kujiua ili mwanao abaki salama. Ona sasa, mwanao ataenda jela eh?" Mzee akamtazama Twaribu na kumwambia, "Mwanangu, usifanye hivyo, huyo ni ndugu yako eh. Mtoto kaongea ukweli kuwa kwamba Derek hakuwa na nia hiyo eh? Ili aachiwe salama." Twaribu akacheka na kumwambia, "Unasemaje? Eti hakuwa na nia ya kuniua wakati nimetema mpaka damu? Haya, nenda kituoni kama atatoka." Twaribu akaingia kwenye gari na kuondoka. Mzee ana mguu mmoja mbovu, hivyo tembe yake ni ya taratibu sana. Hivyo kutoka Kirapula hadi Tanga mjini kuna umbali na hakuwa na nauli, basi alianza kutembea taratibu kuelekea mjini. Huko Twaribu ana gari lake, alienda mara akakuta wasichana warembo wa Kitanga wakiwa wanasukana chini ya mti. Alifika na kupiga honi. Wasichana kusikia vile wakikodolea macho gari ya kisasa. Twaribu alishuka na kusema, ina maana hamna pesa za kwenda saruni hadi mnasukana chini ya mti na kuna vumbi kiasi hiki? Amina alikuwepo akasema, ndiyo hatuna. Basi Twaribu akatoa pesa na kuambia, jamani, nafanya hivi si kana kwamba nina pesa sana, hapana. Nafanya hivi kugawana riziki na maskini wenzangu tu. Ujue mimi niliishi maisha magumu sana, na kwa kuwa sasa nimepata pesa, wacha tugawane basi. Akawapa pesa kidogo. Wakati yote hayo yanaendelea, Irifati ndio akawa anakaribia. Kwa kuwa Amina hampendi Rifati, akaanza kuchomeka maneno kwa Twaribu ili kumchukiza Twaribu asimpe pesa hata mia. Amina akasema, tumepata habari kwamba umepigwa na Derek, kijana mkorofi sana mtaani. Wamekuchangia na baba yake na wakataka kukuua. Kweli zile habari zimetuma sana. Pole sana Twaribu. Twaribu akamwambia, nishapoa msijali na kila kitu kinaenda sawa na Derek yupo kituoni sasa hivi. Amina kusikia vile akasema, afadhali ameenda kituoni. Hapa mtaani kutakuwa na amani sasa. Ujue yule mtu ni mwizi sana. Alafu namuona yule binti pale, mshamba mshamba, mchafu mchafu, eti ndo mpenzi wake na Derek yule. Namuonea huruma. Sasa hivi atakuwa na wakati mgumu sana. Amina alizidi kuchokoza moto, maana anaamini Rifati ni mzuri kuliko yeye, basi anataka kumjaza upepo Twaribu asije kumsikiliza Rifati. Twaribu kusikia vile akacheka na kusema, okay jamani, mimi naenda tauni mara moja eh. Amina naye pale pale akashoboka na kusema, naomba lifti, hata mimi naenda kwa shangazi yangu. Twaribu akaona sio mbaya, akamwambia haya twende. Wakampita Irifati bila hata ya salamu tena. Amina akafanya kumcheka kwa dharau, huku wanawake wengine wakimpa sifa Twaribu na kusema kwamba ni mwema. Hivi ndivyo inavyotakiwa mtu akifanikiwa asiwasahau wa hali ya chini. Basi wasichana waliobaki wakaanza kumcheka tena Irifati kwa kuchelewa mgao wa pesa za Twaribu, huku wakimtupia maneno ya kejeli Rifati. Ilikuwa ni siku ya jua kali. Mzee Hussein akiwa barabarani amechoka kutembea na mguu wake mbovu.
Basi mwanae akiwa amempakia Amina wakielekea mjini, waliweza kumuona mzee akiwa anatembea kwa tabu akiuvuta mguu wake mbovu kuelekea kituoni kumtetea mwanae Derek. Amina akasema, Twaribu, huyu si babake na Derek huyo ambaye alitaka kuua? Twaribu alimtizama vizuri akaona ni yeye, akapandisha vioo vya gari huku nafsi yake ikimwambia, si umgonge tuna gari tuafe huyo. Twaribu baada ya kuwaza vile akashika usukani wa gari vizuri akasema, we mzee, unatakiwa uwahi kuzimu. Alikanyaga mafuta kwa nguvu kweli kweli. Kutokana na kwamba alikuwa ameshampita kidogo akaongea, yaani we mzee, ningelikuona mapema ningelikugonga, bahati yako tu nimekuona wakati nishakupita. Twalibu aliongea huku akiwa anamwangalia baba yake kupitia kioo cha pembeni. Amina yeye macho yake hapo usoni mwa Twalibu anamwangalia tu huku fikra zake zikiwa ziko mbali, akawa anajisemea mwenyewe, huyu mwanaume mzuri, Itakuwa amekuja duniani kwa ajili yangu tu huyu. Mungu, mfanye huyu mwanaume anipende. Kama umemjalia pesa, umemjalia upole, basi mjalie uwezo anipende. Hayo maneno aliwaza bibi Amina wakiwa hapo kwenye gari kuelekea Tanga mjini. Twalibu aligeuka akakuta Amina akiwa anamwangalia naye akauliza, kuna nini? Mbona unaniangalia sana? Amina alikwepesha macho yake na kujingatangata huku akiwa anasema, hapana, sijakuangalia wewe. Twalibu akacheka na kumuuliza, hivi unaitwa nani vile? Samahani lakini sio kusema na kuuliza makusudi wakati nishakusahau. Amina kabla hajamjibu Twaribu akajiwazia kwenye nafsi yake, mbona ananisahau haraka? Au hajanipenda nini? Au ana wanawake wengi sababu ana pesa? Akiwa anawaza amemtizama Twaribu usoni, mara tena Twaribu aligeuza shingo yake na macho yalikutana. Amina akawahi na kusema, naitwa Amina, kama jina umesahau manake hata namba yangu pia hukuisave. Twaribu akacheka na kusema, hapana, sio hivyo, namba yako ipo bana. Akatoa simu yake kubwa na kumuonesha, si unaona hii hapa? Amina akafurahi na kusema, sasa mbona hujanipigia? Twaribu akasema, nikupigie sasa hivi? Haya, naona nilaumu tunamiwa sipendi kabisa lawama. Basi nitaenda Dar es Salaam kapaone, au unaonaje? Bibi Amina kusikia vile alikodoa macho akasema, Mungu, umesikia kilio changu. Akatabasamu na kumwambia Twaribu, huko Dar es Salaam nitaendaje? Sina kazi wala sina mahali pa kukaa. Twaribu akasema, utaenda kukaa kwangu ama nikupangishie chumba, unaonaje? Amina alimtizama Twaribu akawaza, endapo nitakubali haraka Twaribu ataona kwamba namshobokea, ataona ni mrahisi sana. Nifanyeje mie? Mara akapata jibu akamwambia, na mkeo akiniona itakuwaje? Ni swali aliuliza kumpima kama ana mwanamke. Twaribu akamwambia, nimegairi kwenda na wewe. Hivi ningelikuwa na mwanamke ningekwambia kwamba nikupeleke huko? Wakati huo walishafika mjini. Twaribu akamuuliza, we Amina, mimi naenda kituo cha polisi, kwa shangazi yako ni wapi? Amina akasema, yuko barabara ya 8. Basi Twaribu hakuwa na iana, akampeleka akamshusha, kisha yeye akaendelea na safari zake. Mzee Huseni ndevu mbili alijitahidi kutembea kwa umbali mrefu, hatimaye akafika kituo cha polisi. Aliomba kumuona mwanae, aliruhusiwa. Baba aliumia kumuona Derek amevimba uso huku nguo zikiwa zimetapakaa damu, tena damu zilishakaukia kabisa. Derek alimshika baba yake mkono na kumwambia, baba, mie sina hatia, nenda kawaeleze polisi waweze kuniachia. Baba akasema, usijali, nitafanya hivyo, lakini mwanangu, upo salama? Derek akasema, nipo salama baba. Basi baba akaenda kuonana na askari na kutoa maelekezo ya kuwa mwanae hakuwa na kusudi la kuua kwa kuwa watoto wangu ni ndugu na kama mjuavyo ugomvi wa ndugu siku zote huwa uishi. Kabla askari hajamjibu mzee Hussein, Twaribu akawa amefika na kumtazama baba yake na kumwambia, we mzee, hebu niangalie hii sura, unaifahamu? Lini mie nikawa mtoto wako eh? Au njaa inakusumbua? Jamani askari, huyu mzee sina undugu naye kabisa. Ila mie nilikuwa nataka tu kumsaidia kumpa pesa, ndio mtoto wake akaja kunivamia na kutaka kuniua. Baba akaita Twaribu, hebu sema ukweli, Derek aachiliwe. Askari akasema, huyo mwanao anaenda jela na wala hakuna cha kumwekea mzamana ili akasote huko. Pia hatuna muda wa kusikiliza, ondoka, tuna kesi nyingi sana za kufuatilia. Askari waliongea na kumtoa mzee ndevu mbili nje ya kituo. Twaribu akaingia hadi sero akamkuta Derek anahema, mwili unamuuma kwa kipigo alichopewa. Twaribu alimtizama Derek na kumwambia, nimempa kazi babako afanye ili utoke humu ndani, lakini mzee anaona anatania. Ujue utaozea jela na tuone kwamba utafanyaje sasa. Derek akamuuliza Twaribu, hayo tunafanya kwa sababu gani? Twaribu alicheka na kuuliza, unasema sababu ya nini? Wewe hukupaswa uzaliwe na baba yako. Ulimchukia mama yangu na kupelekea kupigana hadi mama akamuoa mama yako, na yote hayo ilikuwa ni makosa yako wewe. Usingezaliwa pasingelikuwa na kelele, maana baba yako angenipenda mimi, lakini cha ajabu Lakini cha ajabu baba alikupenda wewe na kusema kama mtoto wa kwanza ni baraka. Mie nikaonekana kuzaliwa kama msindikizaji tu. Sasa utaozea gerezani. Babako asipofanya maamuzi jela inakuhusu. Twalibu akatoka nje na kumwona baba yake amesimama nje huku akijaribu kumweleza askari wampe nafasi aeleze mwanae aachiliwe, lakini askari hawakumsikiliza. Twalibu alimsogea babake na kumwambia, mzee, usipofanya maamuzi niliyokuambia kijana wako anaenda jela. Halafu Twalibu akaondoka. Lakini upande wa pili bibie Irifati hakuwa na amani kabisa, mpenzi wake yupo kituoni. Aliamua kwenda kwa mzee Ndevu Mbili kumsubiria, huenda labda ameshasamehewa na kuachiwa, lakini hadi giza linaingia hapakuwa na mafanikio yoyote. Irifati alitembea kujivuta, hana amani. Alipofika kwa Bibi Kifaru alimkuta anapunga upepo nje. Bibi, akaita, mjukuu wangu unaumwa, mbona tembea umejichokea hivyo? Aliuliza Bibi Kifaru. Hapana bibi, niko sawa. Njoo hapa. Bibi Kifaru alimuita. Irifati hakubisha, alienda kumweleza kila kitu kisha akamwambia, bibi, naomba msaada wako. Bibi akamwambia Irifati, wewe kwangu ni mjukuu wangu. Hamna mtu asiyejua hapa mtaani, unataka nikusaidie nini? Irifati alimshika bibi mkono akapiga magoti na kusema, Derek alimpiga Twaribu. Mjukuu wako sasa Derek anateseka sana kituoni. Na babake pia, nadhani unajua hali yake. Naomba umueleze mjukuu wako aweze kumsamehe, aachiliwe sero arudi nyumbani. Kabla bibi hajajibu, Twaribu alikuwa ameshafika na kumjibu, sahau, hatoki sero na ataenda jela. Embu ondoka haraka sana. Irifat alimwangalia bibi aone atasema nini, lakini bibi akamwambia, mjukuu wangu Irifat, nenda nyumbani kalale, nitaongea vizuri na Twaribu mjukuu wangu mzuri eh. Basi Irifati aliondoka na bibi akajaribu kumweleza mjukuu wake amsamehe Derek, lakini Twalibu alibaki na msimamo wake. Aliita, bibi, babake Derek huyo mzee ndevu mbili sijui tatu sijui, nimempa kazi, akifanya hiyo kazi tu huyo mpuzi ataachiliwa, na asipofanya basi jela itamuhusu. Twaribu akaondoka na kwenda kulala. Upande wa pili, mzee Ndevu Mbili alikaa kituo cha polisi hadi usiku akiamini huenda atapewa nafasi ajieleze kuwa mwanae hakuwa na nia ya kumuua. Lakini hakupewa tena, alionywa vikali asisubutu kuingia ndani. Vile vile Twalibu alikuwa amejipumzisha kitandani akijisemea, mzee, kubali kufa tu na ndio kila kitu kitakapokaa kwenye mstari. Lakini Rifati nyakati za usiku akiwa amelala na mama yake, machozi yalikuwa yanamdondoka taratibu, analia, anaumia, hana pesa, hana uwezo wa kumsaidia Derek, mtu anayempenda. Vile vile hana mtu wa kumkopa pesa sababu watu wengi huwa wanamchukia sana mtaani. Rifati alizidi kumwaga machozi taratibu. Tena akikumbuka alivyoona uso wa Derek umevimba damu kila mara, akashindwa kujizuia na kujikuta akilia kwa sauti. Mama akaita, Rifati mwanangu, unalia nini? Derek atatoka tu, kwani unashindwa kuzuia maumivu mwanangu? Mama anajua Irifati anapitia wakati mgumu, akamkumbatia na kumpa moyo Irifati. Alianza kuongea kwa uchungu kweli kweli. Mama, tangai watu wema kwetu ni Derek na Bibi Kifaru tu. Derek kila tukikosa chakula hufanya juu chini tukala. Ona, wewe ulikuwa unaumwa, akawa mwema akaenda kununua dawa, ukapona, lakini mimi nitafanya nini kwake ili nimsaidie? Mama, Derek wangu ina maana ataenda jela? Mama, niambie, Derek wangu maisha yake yatakuwa gerezani? Ni maneno ya uchungu aliongea Irifati na kumfanya Nusra mkumbuke mama yake Irifati siku alipopoteza maisha. Naye aliongea kwa uchungu na kumwambia, ikitokea nimekufa mchukue mwanangu kamlee na uishi naye mbali na hapa, pia apate furaha. Mama akamwambia Irifati, asubuhi nitaenda kuongea na Bibi Kifaru ili tumshawishi mjukuu wake aache kumfanyia hivyo Derek. Basi mama alimkumbatia Irifati na kumwambia nyamaze. Upande wa Amina, yeye usingizi haukuja kabisa, akikumbuka Twalibu amwambia anataka aende naye Dar es Salaam. Basi mtoto wa kike alichanganyikiwa, akashindwa kulala, akafungua begi lake la nguo akaanza kutafuta nguo ya kuvaa kesho kwa kijisemea, kesho nitavaa nguo gani ambayo itanifanya nionekane mrembo zaidi, maana Twalibu nahisi kwamba ashanipenda huyu. Basi ilikuwa ni furaha upande wake. Palipambazuka hadi jua likachomoza na masaa yakasogea. Mzee Ndevu Mbili alilala kituoni. Hakufanikiwa kusikilizwa na askari na akaona akifanya mchezo mwanae ataozea jela. Asubuhi akapewa taarifa, kesho mwanao anaenda kusomewa hukumu aende jela. Hivyo unaweza kwenda kumuona leo, ndo siku ya mwisho, hatuwezi kukaa na mhalifu hapa. Baba alienda kumuona Derek aliyekuwa amelala kwenye sakafu na garagara.
Majeraha yale ya kipigo yalikuwa yanamletea homa, hivyo alikuwa anaumwa. Derrick alijikaza ili baba yake asiwe na hofu, na Derrick akaita, "Baba, mbona umewahi asubuhi hivi?" Baba akamficha kumwambia kama amekesha nje ya kituo cha polisi, akamwambia, "Mwanangu, nimeshindwa kulala, nina hofu sana juu yako. Vipi hali yako? Baba, mie niko salama, Derrick alimjibu. Huku akimtizama babake machozi yakimdondoka, anaona mtoto wake hajatendewa haki na yeye hana uwezo kwa sasa, hivyo akaamini nguvu ya pesa ni kubwa na hataweza. Baba machozi yanamdondoka akaita, "Derrick, msamehe baba yako. Hana uwezo wa kusaidia, lakini utakuwa mpweke sana kwenye ulimwengu." Derrick akauliza, "Baba, unamaanisha nini kusema hivyo? Kwa nini niwe mpweke wakati wewe baba yangu upo?" Baba analia kwa uchungu, machozi yanamtilika, akamwambia, "Derrick, sogeni utazame uso wako, ujue sitakuona Hivyo nataka niutizame tena." Akamshikilia na mikono. Derrick akashindwa kumuelewa baba yake anamaanisha nini. Derrick akaita, "Baba, unamaanisha nini? Mbona sikuelewi?" Baba akafuta machozi na kusema, "Mwanangu, kwa sasa nitakuwa na furaha sana, naenda safari ya mbali sana kumtafuta mwanasheria. Kutokana na hali ya baba yako naweza kuchelewa na usinione nikiwa na sauti hii, ukiniona nikiwa niko tofauti sana ulivyonizoea. Na imani leo utatoka mwanangu. Wacha babako nirudi nyumbani, nikaanze safari ya mbali." Maneno ya baba yalikuwa na mafumbo na Derrick akashindwa kuelewa baba alikuwa anamaanisha nini, lakini akamuuliza, "Baba, utaendaje mbali wakati wajua kwamba mguu wako ni mbovu? Wewe tulia tu nyumbani. Mimi wataniachia huru tu na watakapogundua kwamba sina hatia." Basi baba akaondoka. Alipiga hatua kadhaa akigeuka na kumwambia, "Derrick, ukitoka sero usimchukie ndugu yako Twaribu. Huyo ndo ndugu yako wa pekee utakaye kubaki naye." Derrick akamwambia, "Baba, wewe ndo ndugu, ndio baba, ndio mama, ndio kila kitu kwenye hii dunia. Baba, nakupenda Kama safari yako itakuwa na umbali kwenda kumtafuta wewe mwanasheria, usiende wewe. Mtumie Rifati mkwe wako." Kwa mara ya mwisho baba akatabasamu na kumwambia Derrick, "Usije ukamwache Rifati. Naenda kumwambia mama yako kwamba Derrick ana mchumba anaitwa Rifati. Kwa hiyo haya maneno uyakumbuke na hii sauti yangu uikumbuke." Mpaka hapo Derrick anajua baba yake anaongea utani, maana anamjua anapenda matani sana. Derrick akaita, "Baba, sawa. Nikitoka hapa utakuwa na ndevu tatu na sio mbili tena." Derrick alimtania baba yake, lakini askari Joe akamtizama mzee na kumwambia, "Hii ni sero na sio kirabuni hapa, mtoka." Mzee alitoka hadi nje akaligeukia jengo la kituo cha polisi akasema, "Mwanangu, unatoka kwenye hili jengo." Basi baba akaondoka na kurejea nyumbani. Upande wa pili Rifati anapika ugali, mama yake akamuuliza, "Mwanangu, mbona unapika ugali asubuhi asubuhi, unasikia njaa?" Rifati alitabasamu na kumkumbatia mama akamwambia, "Sio hivyo mama, unajua jana usiku Derrick hajala, inabidi nimpelekee ugali asubuhi yale mama." Mama akafurahi na akafungua kanga kwenye pembe moja akatoa shilingi 10,000 na akamwambia, "Mwanangu, nimetumia hela hii hapa na rafiki yangu wa daa." Rifati akacheka na akasema, "Ni nani huyo? Usije ukaniambia tena Martha amekutumia hela." Mama akatabasamu na kusema, "Ndio, Martha kanitumia na huyo ndo rafiki yangu wa daa." Rifati akasema, "Inakuwaje huyo Martha anakuwa mwema kwako na anakuwa na kutumia pesa? Natamani siku moja nimuone. Si utanipeleka da mama Nikamwone huyo rafiki yako, maana toka nikiwa mdogo anakutumiaga pesa tu." Kwa kuwa Rifati alikuwa ni mdogo basi hamjui Martha, kwa maana alishawahi kumlea Rifati kwa maficho sana. Siku hiyo Nusura alienda kwenye msiba wa rafiki yake Zulfa ambaye ndio mama yake na Rifati. Hii siri bado Rifati hajaelezwa. Mara simu ya mama yake ikaita, mama akaiangalia jina ilikuwa ni Martha, akapokea. Sauti ikasikika akisema, "Wewe mwanamke, umeamka salama?" Mama Rifati akajibu, "Ndio, nipo salama." Masa akasema, "Sitaki kuongea na wewe, nataka kuongea na bosi hapo." Wakati mazungumzo yanaendelea, Rifati alisikia kainuka na kusema, "Mama, sishakukataza kuita hilo jina, mie sio bosi bana." Sauti ya Masa ikasikika ikiachia kicheko na kusema, "Sawa bosi, hatutakuita tena, ila hiyo pesa mgawane na bosi, sawa mama Rifati eh?" "Sawa, nitafanya hivyo," mama alijibu na kukata simu. Rifati alimgeukia mama na kumuuliza, "Hebu niambie ukweli, mnamaanisha nini kuniita mimi bosi?" Mama akampa Rifati ile pesa na kumwambia, "Usitembee kwa mguu, panda gari na umpeleke Derrick chakula." Mama akaingia ndani na hakumueleza ukweli kwa nini wanamuita bosi. Rifati akapotezea, aliandaa chakula chake, alivyomaliza akapanga safari ya kuelekea kituo cha polisi.
Mzee ndevu mbili alijikongoja na kutembea kwa tabu. Alifika nyumbani, alitazama picha mwanae Derek kwa muda sana, kisha akaingia kwenye chumba chake, akafungua sanduku la mbao, akatoka na picha mamake na Derek, kisha akatoka sebuleni kuiangalia. Ilikuwa ni picha ya kumbukumbu ya harusi. Aliitazama na kuanza kutilisha machozi. Mzee mzima na ndevu analia, ujue mambo yamemkaba. Alipapasa ile picha akaita, mke wangu, nisamee kwa yote na mwache mtoto wetu peke yake kwenye ulimwengu. Nataka abaki salama, asiwe na mateso. Baba anaipapasa picha, mara Twalibu akaingia na kumkuta mzee analia. Kwanza Twalibu akaachia kicheko kikubwa kweli kweli. Sasa unalia nini? Chukua maamuzi na ukichelewa hukumu inasomwa, ataenda jela. Twalibu akatizama chini akaona kile kisu alichompa chini na akagundua, yes, mzee amekubali kujiua. Baada ya kushika kile kisu mbele ya Twalibu akajikita kwa nguvu maeneo ya kifuani, tena kwenye moyo uliko. Damu zikaanza kumvuja. Mzee alikuwa amepiga magoti kwa maumivu. Alimtizama Twalibu na kumwambia, vizuri, umeshuhudia na kufa sasa, mwachie ndugu yako huru. Twalibu akasema, wow, mzee umekufa kishujaa sana, halafu mimi ndo nimeshuhudia. Twalibu anaongea wala ajali hata hofu ana. Twalibu akachuchumaa wakati mzee anadondoka, damu zinamtoka. Akachukua ile picha mama yake na Derek na akasema, baba, kweli ni mpumbavu sana, una upendeleo kwa nini? Wakati wa kufa umeangalia picha mama yake na Derek tu, kwa nini hujaangalia picha mama yangu mimi eh? Kwa nini hujamwaga mama yangu kama leo wewe unaenda mbinguni? Twalibu akamshika shati baba yake akamwambia, kwa nini hujaangalia picha mama yangu mimi eh? Hii inaonyesha kabisa kwamba mama yangu umpendi, na kwa nini ulimuoa sasa? Baba akiwa na maumivu akasema, mama yako nampenda kwa sababu alinizalia mtoto, tena mtoto mwenye bahati amefanikiwa kimaisha, tena mtoto mwenye bahati ameshuhudia na kufa. Kwa nini unasema kwamba simpendi mama yako? Twalibu akakasirika na kumsukumiza mzee akadondoka chali. Hali imekuwa mbaya, anahema kwa tabu kweli kweli. Akaita, Twalibu, umpende Derek, nyie sasa ndio mmebakia kwenye hii dunia. Twalibu akampiga mzee na ile picha usoni, picha iliyotengenezwa kwa frame nzuri kabisa. Ikampasukia tena, kile kioo kikajikita kwenye mboni ya jicho. Twalibu akashika kile kisu akakisukumia vizuri. Mzee akakodoa macho, alitamani kusema neno la mwisho, baba akaishia kusema tu twa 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 twa, akapoteza maisha. Twalibu akajinyosha na kusema, kwa sasa nina furaha sasa. Akachukua simu na kumpigia Afande Joe huku akimwamuru Derek aachiliwe, tena ampe pesa ya usafiri awai nyumbani mara moja. Derek akiwa na ari mbaya alisikia kelele ya mtu akifungua kufuri. Alitoa macho akaona anafunguliwa, akaambiwa kwamba uko huru sasa. Derek akatabasamu na kujisemea, kweli babangu aliongea ukweli, atakuwa ameshapata mwanasheria na akanitoa upesi sana. Derek akamuuliza, askari, ina maana babangu amemtuma mwanasheria kunitoa au ameniwekea mzamana? Huyo mwanasheria yuko wapi? Afande Joe akampa shilingi 5,000 na kumwambia, huyo mwanasheria amesema nikupe pesa ya usafiri uwahi nyumbani. Derek hajui kitu akasema, ha? Huyo mwanasheria Mungu ampe maisha marefu sana. Vipi pesa yangu niliyoacha wakati nilikuwa naingia sero iko wapi? Kitendo cha Derek kudai zile pesa akaambiwa hamna pesa, ukizidi na kuendeleza usumbufu hapa utawekwa tena sero. He, Derek akaitazama sero akasema hapana, hapa alipo ana hali mbaya. Akatoka upesi na kuchukua pikipiki awai nyumbani akamwone huyo mwanasheria. Lakini wakati anaondoka, bibie Irifat akiwa na chakula ndo alikuwa anaingia. Alivyomuulizia akaambiwa kwamba alishatoka. Irifat hakuamini hadi akaingia ndani kuthibitisha, akakuta Derek ametoka. Alitabasamu naye akatoka upesi na kuchukua bodaboda ili awai nyumbani, maana alifurahia pia na anataka kamuone wote wawili wakiwa na furaha. Hasa Derek ana furaha ametoka na Irifati anafurahi kipenzi chake yupo huru. Lakini ule ulikuwa ni mtego tu wa Twalibu. Twalibu alikuwa amejificha mahali na askari kadhaa. Alishuhudia Derek akiingia nyumbani huku akiita, baba, toka sasa nipo huru. Baba, mbona kimya? Ama hujarudi kwenye safari yako ya mbali ya kwenda kumtafuta huyo mwanasheria? Derek akapata hofu baada ya kukuta mlango upo wazi. Akaingia ndani. Ile anatupa macho sebleni akakuta baba yake damu zimemtapakaa mwili mzima. Akamsogelea na kumtizama vizuri, kisu kipo kifuani, jicho moja kipande cha kioo kimejikita. Mzee alishapoteza maisha. Na jinsi Derek alivyompenda baba yake, alihisi mwili kama umeganda.
Akaanza kutetemeka kwa baridi huku akiwa anaita, baba, baba, hii ndio safari ya mbali. Akaanza kumtikisa huku akiita, baba, hapana baba, hujafa, amka baba, nimetoka sero babangu, mwanasheria yuko wapi sasa aliyenitoa sero? Sauti ikasikika ikisema, bwana sheria ndo mimi hapa niliye kutoa sero. Yale maneno Derek aliyasikia na kutizama ni nani huyo ambaye amemtoa sero. Kumtizama anamkuta ni Twaribu anaingia ndani. Derek akashika kile kisu akichomoa huku akilia hana nguvu. Twaribu akamwambia, ndugu yangu Derek, mbona umemuua baba? Kwa nini unamua babangu kisa alishindwa kutetea kituo cha polisi? Twaribu alimgeuzia kesi Derek pale pale, askari wakaingia. Twaribu akamnyoshia kidole Derek akasema kwamba polisi kamateni, huyu amemuua babangu mimi. Kisa tu baba ananipenda mimi na ameshindwa kumtetea atoke sero. Amekuja kumuua hapa. Derek akiwa anatetemeka alishindwa kuongea, mikononi ameshika kisu. Askari walimkamata tena kwa kesi ya mauaji, amemuua baba yake. Twaribu akajifanya na uchungu, akapiga magoti mara ulipokuwa mwili wa baba yake, akaanza kujiliza, baba, nani amekutendea unyama we? Huyu Derek sitomwacha salama, amekuwa baba yangu. Wakati wa Rifati akiwa ameingia nyumbani kwa kina Derek, akakuta Derek akiwa anapiga makelele, mimi sijamuua babangu. Wakati huo ameshikiliwa na polisi. Rifati kutupa macho akauona mwili wa mzee ndevu mbili umetapakaa damu. Alafu Twalibu amepiga magoti analia. Akajikuta anaachia chakula ambacho alikuwa amekibeba na kikadondoka chini. Inauma jamani. Hebu ngoja tuishie hapo kwa siku ya leo. Tukutane katika sehemu inayokuja, itakuwa ni sehemu ya 3. Unaikumbuka sauti yangu? I say, sijui bana, sijui jinsi itakavyokuwa, lakini usikose kuungana nami katika sehemu ya 3 kuweza kujua mwisho wa watu hao wabaya, yaani naongelea Twari pamoja na mamake, utakuwa ni upi. Unaona bana, haya mambo waga yanafika mwisho, lakini yanafikaje mwisho na ni mabaya mangapi watayafanya? Usikose kuungana nami katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 3 ndani ya Unaikumbuka Sauti Yangu. Bana, ndio. Tukutane humo.